Mama. Mama. Marahaba, ujambo? Vipi mwanangu, mbona uko hapa peke yako afu unalia? Tatizo nini?
Napumzika tu mama.
Eh? Ah. Ujue mwanangu, hiyo si hapo ulipokaa sio sehemu sahihi. Hivi tangu umekaa hapo ushaona watu wangapi wamepita hapa? Eh? Sehemu hii mbaya mwanangu. Mimi mwenyewe hapo naona nimetokea huku mbio mbio. Naogopa na hivyo kwa sababu hii barabara unavyoiona imeishia pale. Nimetoka kwenye saiti yangu kule. Nimeacha mafundi, nikamwambia jamani naondoka. Hakuna usafiri unaofika kule wala kitu chochote, labda baskeli. Ndio maana unaniona nakuja mbio mbio nakimbia. Hii sehemu mwanangu sio nzuri. Eh? Kama mnatakaga kukaa sehemu basi mnakuwaga mnauliza hata wenyeji, kama we mgeni, kama mwenyeji basi usijifanyie makusudi. Una moyo wewe, sio kuku kusema labda utachinjwa, utaliwa. Wewe ukichinjwa au ukifa, wazazi wako watapata hasara, wana kilio kikubwa, mama yako haswa ndio utamuumiza. Eh? Kwa nini nyie watoto mnakuwa msamini utu wenu? Eh? Mama, unajua hii sehemu ni mbaya sana ujue. Wiki hii iliyoisha unaambiwa juzi juzi hapa. Unaona mjumba ule pale? Ule mjumba ule umemuokota mtoto mwanangu. Kabakwa mtoto wa watu maskini ya Mungu, hata dunia haijui. Yaani anachojua yeye labda kumjua huyu mama, huyu baba au huyu ugali basi, vitu vingine vyote havijui. Lakini watu wameenda kumdhulumu nafsi yake. Wamemuua. Wamemkatakata viungo vyote. Kwa hiyo mwanangu, mimi nakusihi, hapa sio sehemu sahihi. Uende tu nyumbani. Kwanza jua limekuchwa saa hizi, bado umebungwa hapo, vile vile unalia. Tatizo nini kwani? Umepigwa? Umeachwa? Eh.
Kwa mama yangu mimi sina sehemu ya kwenda. Katika hili jiji mimi ni mgeni. Na sijui nianze wapi au nimalizie wapi.
Ah, maskini. Umetokea wapi na umekuja tangu lini?
Nimetokea kijijini na nimekuja huku tangu juzi. Nalala popote panaponikutia giza.
Wazazi wako?
Kiukweli mama, mimi sina familia. Babangu na mamangu wameuawa. Tena wamechomwa moto huku nawaona.
Eh?
Na mimi pia wananitafuta. Ndio maana nimekimbia mamangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Shami.
Shami. Pole. Pole mwanangu, basi usilie. Usilie mwanangu. Ainuka. Mambo mengine tutaenda kuongelea nyumbani. Twende kwangu. Twende mwanangu. Aya, nyanyuka. Nyanyuka mzandangu, nyanyuka. Mimi mzazi na watoto, ninavyokuona hivyo mimi najisikia maumivu, najisikia uchungu. Inuka basi twende mwanangu. Aya, nyanyuka. Pole. Ah, maskini. Pole, basi usilie. Sio baba nzima wakujue tena una matatizo, sawa? Tunaenda nyumbani, mambo mengi tutaenda kuongelea nyumbani, sawa? Pole mwanangu, natia huruma jamani, dhambi. Hivi kwa nini binadamu hao hawana huruma na wenzao eh? Yaani wazazi wako wamekuulia, we mwenyewe tena ndo hivyo. Jamani dhambi, jamani tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Hawana hata hofu ya Mungu kweli jamani.
Nenda nika picha zangu hapo.
Subiri bwana, ngoja kwanza, kuna ile clip nilikwambia nitakuonyesha. Subiri kwanza.
Ipi?
Wewe subiri kwanza uangalie.
Karibu mwanangu, hapa ndo nyumbani. Yaani uwe na amani, sitaki tena uwe unaogopa ogopa wala nini.
Wewe, mbona kageti linagonga kule? Nenda kafungua angalia nani.
Na mpango niweke kengele maana yaani mimi nagonga muda wote, ulikuwa wapi mwanangu eh?
Nipo.
Ah, mpaka vidole vinaota sugu sasa hivi nitafanya mpango niweke kengele hapa. Twende mwanangu, pita karibu. Twende mzwandangu. Twende mama, eh. Hapa ndo nyumbani.
Mama.
Shikamoo.
Karibu. Mama,
We nawe ushaanza. Sasa ndo usimamaji gani? Simama huku. Unamsimamia mtu usoni kama una ugomvi naye, we vipi? Yaani mwenzenu amefika, hata salamu kumsalimia hamtaki. Unafikia tumeingia mfanyakazi. Yaani wewe kila mtu unamuona mfanyakazi. Wewe mwenyewe tu huwezi kufanya kazi. Hebu tulia basi. Punguza mapepe mwanangu. Ah, Ah.
Yaishe.
Mwanangu. Ah, watoto wangu. Yaani unavyowaona hawa ndio jioni na wewe. Na mimi ninavyowaona hawa ndio nitakavyokuona wewe.
Mwanao?
Hawa wanangu na wewe mwanangu.
Mwanao?
Eh. Vipi?
Haya mwaya, mimi
Ingia ndani mwanangu. Wacha mnamuuliza maswali mengi wenyewe polisi.
Sasa
Sikilizeni nikwambieni. Hiyo sio tabia nzuri. Eh? Hebu jifunzeni uungwana kwanza. Mtu amefika, msalimieni. Tena msichana mwenzenu. Mnaanza maneno chungu mzima ya ajabu ajabu, hata wafikirieni vipi?
We mama, kuweza mtu mjue mtu mwenyewe kwanza, angalia alivyokuja kuja hivi. Sisi wenyewe kwanza tuko hivyo, unataka unatuletea mtu wa ovyo ovyo, nafikiri sisi tunafanya nini?
Sasa tulingana na sisi mama jamani.
Watoto, binadamu ni binadamu mwenzio, usimdharau mtu usiomjua.
Sasa ndo unatufungia mlango.
Karibu baba.
Mama tumekaribia.
Za nyumbani huko.
Namshukuru Mungu mama, uzima upo.
Amani baba, naona nimekusumbua, labda mwenyewe ulikuwa na majukumu yako.
Bila shaka mama, mimi unanisumbua wala nini?
Ah, yangu kipenzi. Mama, ninakuomba utulize.
Mama,
Nimeanza kudeka.
hutaki mimi nisikie hata mnachozungumza?
Mlengwa.
Baadaye.
Mama yangu hiyo. Hali kubwa zima kile napenda kudeka ime. Ah, jamani. Wewe utoto la, unatamani urudi tena, lakini ndo basi tena. Bwana mwanangu, mimi nimekuita. Kuita kwangu sio kwa ubaya, ni kwa uzuri tu. Maana najua wewe ni Neema mwenzako. Naelewa vizuri sana. Angalau sina jinsi ya kukwambia wewe, kwa sababu haya maneno nitakayetamka yalikuwa hayafai nitamke mimi. Ilibidi akwambie bibi yake Neema, babu yake, lakini kwa vile wao hawapo, itabidi mimi nivae joho la bibi sasa. Niufiche uukwe, nivae joho la bibi. Maanake unaambiwa ukifumba macho hivi kitachopita mbele haukioni na sio chako. Kwa kweli mimi siwezi nikafumbia macho kitu cha mwanangu alafu ni cha heri. Unajua kabisa hata kwenye vitabu vya dini, dini zote zinakataza kuzini. Sijui unanielewa mwanangu? Na ndio maana nikakuanzia samahani kwa sababu hayo mambo hayo ya bibi hayo anamwambia mjukuu wake, lakini ndio basi sina jinsi nitafanyaje? Umeona? Kwa sababu wewe na mwanangu najua mnapendana sana, lakini sasa hichi mnachokifanya ni dhambi, ni dhambi hata mimi nikikifumbia macho. Ehe, sababu mimi hapa unavyoniona nataka wajukuu. Kila siku nitaitwa Bikawe, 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 mpaka lini mwanangu eh? Na mimi nataka niitwe Bibi Najma, Bibi Nasibu, bibi Naimu, bibi Alia, hivyo yani. Yaani nikiita majina hayo yani na humo ndani, unavuta vikombe, akashavuta glasi, unaona nyumba kidogo inachangamka. Lakini sasa sitaki wale watoto wenyewe wanasemaga wa haramu, lakini hilo inakuwaga sio vizuri. Yaani watoto wa nje ya ndoa au kwa kweli siwataki. Mi nataka watoto wa halali waliokuwa ndani ya ndoa. Sasa mwanangu, hili jambo utalifanya lini au unalifikiriaje au mmepangaje na mwenzio?
Mama, mimi cha kwanza ni kushukuru kwa kuniita, sababu umeonyesha kujali. Mimi na mwenzangu tuna mipango mingi sana. Nilikuwa na mipango ya kumuoa na mipango mikubwa ambayo mimi na yeye ambayo mimi ninayo juu yake. Lakini kuna vitu ambavyo katikati vinaleta uzibe. Sababu mama, unajua mimi nasoma. Niko chuo mwaka wa mwisho. Kwa nategemea tukiomba uzima Mungu akitusaidia, tukimaliza chuo ni apply kazi, alafu nije nilete barua. Kwa hata mama leo ulivyoniita mimi hapa kuja kuongea na mimi kuhusu hili swala, nimefarijika sana moyoni mwangu. Sababu na kama unaniamini, naamini jambo halitashindikana kwa upande wetu.
Sawa, nashukuru kwa kusema hivyo, kunijibu hivyo, lakini sijaelewa kama wewe ulikuwa unaongea ametoka ndani ya moyo au ndo umenijibu tu kunilizisha mama yako. Unajua nikwambie kitu, mimi sipo peke yangu. Huyu ana wazazi wake, ana baba mdogo, ana wajomba zake, ana kaka zake, ana ndugu kibao. Maana kufa kwa mmoja sio ndio kusema wamekufa wote. Unaona, wengine wamebaki. Sasa kuna siku bahati mbaya wamekuja hapa ghafla vup, na wewe wamekukuta sasa. Haya, naanza kuulizwa sasa, haya Mama Neema, tumemwona mgeni pale, nani yetu yule? Naanza tena hamwamwamu hamwamwamu, mtu mzima haipendezi.
Mama, mimi nimekuelewa, nitajitahidi mama.
Haya, asante. Mimi yangu ndo hayo tu baba yangu, naomba ufanye chini juu mwanangu. Yaani hili tendo sio la kufumbia macho na sio la kukosa. Sawa mwanangu? Maana kitu cha halali hata Mwenyezi Mungu anapenda. Hamna kitu ambacho kibaya hichi mnachotaka kukifanya. Alafu kingine basi, kama ndo hivyo, si bado mwaka mmoja, uache sasa kuchovya chovya kuonja chumvi. Unisamee, ndo maana tanguliza samahani, mama, maneno ya bibi haya. Maana unajua chumvi ile ukilambalamba mara mashavu yanavimba Mungu. Oh, umeharibu safura. Kwa hiyo sasa hivi mpaka jambo letu litimie, naona ndo itakuwa vizuri. Neema.
Be mama.
Huyo tena sijui alikuwepo wapi. Haya, kwa nataka kukaa tena. Kaa. Huyo tena. Kija kinyemi. Haya mwanangu. Jamani waache. Ya wapi toba? Jinsi yangu siachi, nakujua wewe. Nakujua wewe. Utosheki juisi kamwe hata nikikupa debe.
Nimejitahidi. Sijui kama utanielewa lakini
Bwana, kwani sikuelewa? Mimi najua nikuelewa. Furahi.
Kweli.
Wewe naye vipi, mbona umekaa kama umefiwa? Kulikoni?
Hamna.
Pole Dashami.
Asante.
Wewe naye mtu ukimpa pole tu mara moja inatosha. He, pole pole nyingi za nini? Pole mwaya. Afu Ile siku kwanza unatoa ile historia yako, sijui baba yako na mama yako sijui wamekufa, sijui wamefanya nini. Niko hata sijasikia vizuri. Labda leo sasa hapa ndo nielezee vizuri kilitokea nini, maana ndo kwanza nilikuwa zangu niko Instagram mama nafuatilia ubuyu, umbea ndo umenoga hatari. Kwa sikusikia hata hilo.
Wazazi wangu waliuawa kwa kuchoma moto, tena waliuawa mbele ya macho yangu. Mimi mpaka kufikia hapa nimeponea chupu chupu.
Sasa ngoja hapo kwenye wazazi wako kuuawa hapo mpaka kwenda kuchomwa moto kulikuwa kuna sababu. Sasa mimi hapa nataka kujua hiyo sababu iliyopelekea wazazi wako wakachomwa moto.
Walikuwa wanagombania ardhi. Kijijini kwetu sisi ardhi ni muhimu sana na kitu cha thamani. Wale watu tulikuwa na ugomvi nao ikapelekea kutoa umauti wazazi wangu.
Pole moyo, historia yako inagusa. Kwa hapo ndo mwisho mwenyewe wa historia yako mwenyewe. Ah, kwa ulikimbia mwenyewe kwa miguu maskini. Miguu ya kutoboka. Ulipambana, inaonekana ulipitia magumu eh. Kwa hiyo mama yetu amekuleta humu ndani kama ndugu yetu, mfanya kazi, au amekupa maelezo gani?
Namshukuru sana mama yenu. Katika ulimwengu wa sasa kumpata mtu mwenye moyo kama wake ni adimu sana. Huenda niliandikiwa kuangukia mikononi mwake. Isingekuwa yeye, mimi sijui ningekuwa wapi. Natamani kama ningekuwa na wazazi. Naonea udonge sana.
We nani? Nakuuliza we nani kwa sababu ni sura ngeni sikufahamu. Sina kuuliza.
Baba bwana. Lazima usifahamu maana wewe kutoka usiku kurudi usiku.
Ni kweli.
Kuwafahamu mundani kweli inakuwa ngumu. Baba, huyu mwanangu anaitwa Shami.
Naam. Oh.
Ehe.
Shami.
Shami naishi naye humu ndani.
Sawa sawa.
Yupo kama siku mbili tatu hivi. Shami. Huyu kakaako ni mtoto wa kakaangu mimi, yaani ananiita shangazi. Alikuwa anasoma chuo huko kamaliza, akaona bora aje akae kwa anti atafute kazi. Unajua mtu ukimaliza shule lazima utafute maokoto.
Maokoto kidogo.
Kwa hiyo baba huyu dada yako.
Sawa sawa. Sawa. Mimi naitwa Hansi. Karibu sana.
Umeona eh? Familia inaongezeka eh? Kuwa na amani basi, changamka mwanangu. Ana aibu, sio mwana? Haya baba.
Haya mama.
Mimi ngoja nimalizie shughuli zangu.
Haina shida. Haya.
Kuna kazi naifanya hapa inanisumbua.
Wewe unataka kunijua mimi nani? Kabla ya salamu. Basi hivi punde utanijua mimi ni nani.
Babe.
Vipi?
Mm. Ah, huyu ni mchoyo.
Nini tena?
Unakunywa maji mwenyewe.
Hujaniambia kama una kiu.
Mm.
Ah,
Tabia mbaya. Kwani hujui kama una mpenzi?
baby.
Mm. Achana kwanza hiyo. Unajua nini alafu babe? Unajua kwanza nikijaga hapa kwenu najishangaa. Mm. Si mapenzi ucheze. Si uenda zenu. Yaani mimi nyumbani siwezi kuosha vyombo. Sitaki kupika. Sitaki kudeki wala kufua nguo. Yaani kila kitu sitaki kufanya. Pale nyumbani wanafanyaga wenyewe. Ila nikijaga hapa kwako, naosha vyombo, napika, nachota maji, nakufulia nguo and everything nafanya. And just like, ah, siwezi kuexplain. Ila mapenzi kitu cha ajabu sana unajua. Sasa nikidefine vipi yani? Ah, si niseme mapenzi zabibu. No. Mapenzi ni sukari but no. Oh, mapenzi ni shubiri. No, bado pia. Mapenzi ni sijui. Mancheka au umeroga?
Unajua wanasema mapenzi uchizi. Na mimi ndo chizi wako. Sio wa kupelekwa Mirembe. Wewe ndo daktari wangu.
Mm.
Mm.
Ah, wewe.
Tuachane nayo. Unajua mimi natamani napenda sana unapokuja. Nasaidia kuosha vyombo. Nafanya vitu vyote.
Mm.
Napenda sana.
Natamani labda ningekuwa nakaa hapa hapa. Sasa hapo ndo ufanye harakati upeleke barua nyumbani unioe niamini.
Subiri nimalize mitikasi yangu. Unajua mitikasi yangu.
Bwana ndo ufanye haraka mwenyewe nishachoka nyumbani. Unajua saizi nyumbani pale panaboa. Hiyo ni pointi nyingine hiyo.
Nipe habari za nyumbani kwanza.
Yaani nyumbani ni panaboa, I can't explain.
Pana bwana. Pana bwana.
Eh, bwana mama kaleta chokola. Baba, mwanamke hajulikaniki mbele wapi nyuma wapi. Yaani kikienda kama kinaenda, kikirudi kama kinapulizwa. Unaelewa? Yaani mwanamke kwanza ni yani hata eleweki kwanza, yani shepu hana, yupo yupo kuvaa jui. Dera ni moja hilo hilo kila siku. Yaani nakwambiaje, kwanza akikupitia hapo mbele, unaweza sema gari la taka linapita. Harufu kananuka, unaelewa ni kananuka, yani akaeleweke, sura yenyewe imekomaa, kizee sio kizee, kitoto sio kitoto. Hii complicated. Sasa bwana, wanawake tuna T hizi tatu. Wenyewe wanaitaga TTK. Hana tumbo, hana titi, hana kalio, wala sijui ndo wowowo, wala kingongingo, hata cha msaada kile hana.
Sasa baby, mimi nakuaminia wewe Sterling. Unashindwa kumtimua yule. Timua!
Hivi unafikiri cha kitu cha kuuliza? Na kwamba hapa nipe siku hizi. Wiki moja kwanza namuogopa. Nipe siku 3 tu baba, ngoja uone nitakupa mrejesho. Yaani nakafukuza kale kama kandege, si kandegela, si kandege, si kadubwashika gani mle ndani.
Nitakanishangaa mimi ninapokukubali afu ushinde kazi hiyo ndogo.
Na kwamba hapa nasuka mipango kwa sababu nikisema nimfurumushe hivi hivi kikawaida, bi mkubwa ataona mimi bana roho mbaya. Sitaki kuanza na mamangu. Unajua anavyonipenda ninavyompenda.
Jika huyo
We! Hey, yaani nakwamba ila yule nitamfundisha show. Muda mchache tu.
Timua yule.
Wewe ngoja uone. Yaani sasa hivi kwanza ukishafika pale nyumbani, wewe unakujaga pale, utamuona tu.
Mimi na
Yaani ukishaona mtu ambaye tofauti na mamangu, mdogo wangu, binamu yangu na mimi mwenyewe, basi kikaragosi kingine utakachokiona kwanza kishamba shamba tu hivi utamjua. Oh.
Timua yule.
Yeye nakwambiaje? Wewe subiri.
Mimi nakuaminia.
Baba sio mimi.
Mimi unapata stress mpenzi wangu. Nakwaje sasa? Mimi nakuaminia.
Wewe nakwambia wewe subiri nakwambia. Yule kama vya kuku tu. Kwanza sikiliza, unanipigisha story, mimi mwenzako na kazi ya kuosha vyombo. Sitaki. Achambua mboga, mimi nafanya zangu kuosha vyombo.
Ah! Nikawie.
Mm.
Bali ya kwako.
Nzuri, yani sasa hivi Masai umenizoea kweli. Hata hodi unaingia tu, utafikiri unaingia kwako.
Amezoea hii mlango yako.
Eh.
Eh.
Sawa. Vipi za huko?
Ah, salama kabisa.
Niambie.
Nashukuru Mungu.
Za masiku.
Ah, nzuri kabisa.
Jii.
Sasa mbona jamani hata kupigia mimi sumu hamuna?
Siseme sumu, sema simu.
Hiyo hiyo. Eh.
Wewe unanipa shida wewe.
Sasa atafanyaje? Si ndio hivyo jamani, na mimi anafundisha mimi kidogo kidogo.
Eti.
Eh.
Sawa bwana.
Eh, habari ya hapa?
Ah, namshukuru Mungu.
Watoto?
Yaani watoto ndo uzima wangu.
Haki ya Mungu.
Wakiumwa wao, mimi ndo kabisa nimeisha.
Sawa kabisa. Akasema sasa bosi yangu amesahau mimi. Na mimi bila wewe hamuna hata kuweza kabisa kazi. Wewe ndio unawezesha mimi jamani.
Usinione mimi niko kimya.
Eh.
Mimi hapa kati ndugu yangu kuna mazongi yalinishika hapa nyumbani, pilika hapa na pale. Kwa hiyo kule kwenye saiti yangu nikawa nimesimamisha kidogo. Na hata mafundi kule nikawa nimewambia tu wapumzike. Lakini kwa sasa hivi mambo yangu sasa hivi yashakuwa shwari, nitarudi sasa mzigoni kule. Utanibeba mpaka utachoka.
Kweli kweli eh. Oh, akashukuru sana. Mimi akasema ngoja anapitia hapa nyumbani. Anakuja kusalamia wewe.
Sawa.
Halafu napata na kidogo na maji hata ya kunywa kidogo.
Ah.
Eh, ile ya baridi. Eh.
Sasa hapo kwenye kipengele cha maji hapo, maanake jana sisi laini yetu unavyoona ilikata umeme. Umeme ulikuwa hamna kabisa, palizima kote kote kote. Nyumba jana zilikuwa totolo kama chaka. Umeme umerudi saa hizi asubuhi. Watoto lakini wameweka maji. Sasa sijui kama ya baridi unayoyataka wewe yatakuwa tayari ya baridi au maanake sasa nawe nikupeleke huko kwa baridi.
Eh, hamna shida. Hamna shida.
Usijali, ngoja nikuitie mtoto.
Haya haya haya.
Shami. We Shami. Kikaaga ndani hao. Masikio yao
Naangalia TV.
Ah, ndugu yangu we, hapa kazi moto.
Shikamoo.
Mara.
Shami. Masai anataka maji ya baridi. Anataka maji ya kinywa mpaka agande. Sasa mwanangu, kweli maji yenyewe yamelekwa asubuhi. Atakuwepo kweli hayo ya baridi kweli? Eh?
Sina hata uhakika, ngoja nikatizame.
Haya, kamwangalilie.
Haya.
Binti. Nikawie.
Eh.
Oh, anashukuru sana. Anashukuru sana. Mimi kwa sababu nilikuwa nataka maji ya baridi sana.
Eh.
Ngoja tu anaenda hapo dukani nachukua ile maji ya baridi sana, mimi anamaliza na kiu yangu yote. Eh.
Shami, nenda kafanye shughuli zako, Masai anazingua huyu bwana.
Bikawie. Eh. Anashukuru eh. Ngoja basi mimi anaenda jamani.
Haya.
Eh.
Haya.
Eh, mimi anaondoka jamani.
Sawa sawa.
Eh.
We Masai.
We.
Nakusisitizia.
Ndio.
Simu yako iwe hewani masaa 24. Sio tena napiga hano piga not reachable, sijui hapatikani, sijui oho.
Koje jai. Simu mmejaa, mmejaa full tank.
Eh?
Haki ya Mungu tena. Yaani wewe piga muda yeyote tu, mimi anapatikana hewani.
Sawa sawa.
Eh.
Haya, nakuaminia bwana.
Hamuna shida, hamuna shida.
Sasa unapenda hela kama mfuko wewe.
Lazima napenda pesa. Si mama yoyo anatuma mimi jamani.
Haya.
Eh.
Mtu mzima uzalendo umemshinda jamani. Ah, katetemeka hapa, shikamoo yote atakuitikia, alikuwa anaona tatu marahaba. Ah, kitoto changu kumbe kizuri. Huyu lazima ataingia kwenye 18. Nishamuona dalili. Sasa hapa kilichokuwa nafanya wanaume hawakui. Hatari.
Yaani wewe unanifuatafuata sana, unataka kunizoea au? Hivi unajua mimi nani? Alafu ukiangalia wewe kuanzia chini mpaka juu, una hadhi ya kuzungumza na mimi? Alafu itakuwa wewe katika wale wadangaji wa mtaani mtaani wao unauzauza kwa mabaa, na wewe mmoja wapo. Sio bure, nishakushtukia. Unafikiri sikufahamu mimi? Nakufahamu vizuri kabisa. Alafu iangalie nyumba kwanza ilivyo. Unahisi wewe unafanana naye? Unaanza kuishi humu ndani? Hii nyumba ni watu weupe tu. Wewe umejipendekeza tu. Yaani wewe umejidumbukiza humu kwa sababu tu unaifanya si wewe si yatima, si una kakaa, si nini, hauna lolote. Wewe ni mdangaji tu, nakufahamu. Wewe fanya juu chini, hii nyumba uondoke, itakushinda. Kabisa nakwambia uondoke, uhame humu ndani.
Sasa basi, nitakuonyesha mimi ni nani. Jamani Hans, bado unahitaji kunijua? Jamani. Yaani hapa nimekupa kidogo tu parachichi. Unatapatapa. Yaani ningekupa tikiti maji, utalibeba kweli wewe jamani? Hansi au niku au niku Hmm? Sikia. Usipende kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Utapotea.
Wameruzi wewe unakumbuka kweli.
Sinajua sisi wachungaji bwana.
Vipi tena?
Baridi. Asante sana.
Haya, haya. Nashukuru. Sasa nikwambie bwana Masai.
Ndio.
Yaani mimi mwenzako siku ukiondoka wewe nitapata tabu sana. Nikijaga pale kijiweni kama nisipokukuta sichukui mimi bodaboda wao wa mavisingeli sijui.
Ndio.
Yaani wale watoto akili hawana kabisa kabisa. We mtoto utakuwaje? Kwanza suruali anavalia humu. Eh? Alafu akimpakia mtu anaona kama kapakia sijui roba la nyanya, anaweka kiguu hivi. Sasa umo barabarani sasa. Wewe kama una pressure baada ya kupelekwa nyumbani kwako unapelekwa hospitali unaenda kulazwa. Yaani sitaki kabisa kupanda wale wadudu wale. Yaani mimi ni wewe ninachokupendea. Sheria zote za barabarani unazijua. Alafu kwenye kona sasa ukati ovyo ovyo. Alafu ku overtake gari hivi yua, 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 ah, ah. Yaani wewe umetulia, uko kwenye mstari umenyoka kama rula. Sijui umesomea wapi. Ah, mimi bana, ngoja nikumwagilie maua yako Masai.
Asante sana. Unajua, ngoja nakwambia kitu. Mimi nimesomea. Halafu mimi ilikuwa dereva malori. Nilikuwa naenda huko Kongo, naenda Zambia, naenda Burundi, naenda Uganda, mpaka Malawi kote mimi nafika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimesomea kila kitu. Muda sana mimi naendesha tu. Naona? Kwa hiyo sheria zote ya barabarani mimi anajua.
Ndio maana
Naona eh? Yote najua kabisa kabisa kabisa. Mimi sio tena mtoto mdogo saizi ya kusema naendesha tu, naendesha ovyo ovyo. Hapana, anajipenda. Na ndio maana naona hata mwili yangu ni safi kabisa, haina hata doa hii moja kwa ajili eti ya tukutuku au pikipiki.
moja
Hamna hiyo.
Yaani mimi nakuamini ndugu yangu kwa hapo. Nakuamini sana. Yaani nasemaga kila siku, yani Masai, Mungu akupe maisha marefu. Maana siku ukiondoka wewe, mimi nitapata tabu sana. Maana sina mtu pale. Wewe utanipakiaje watu? Si, mimi nawaonaga hivi mtu gari hapa anakatisha. Fyau, wenyewe wanasema kuwai sijui wanawahi. Fyau. Sasa hivi vijana wengi vilema magongo mpaka anaisha hospitalini, anaagiza mengine kuja watu pikipiki. Ah, sitaki mimi. Na pressure yangu hii takufa bwana mara mapema.
Si watoto wadogo hakuna kujua kitu yoyote.
Kweli, hapo hawana familia.
Yes. Hamna familia, anakula kwa mama na baba.
Ni kweli.
Sasa Mama Kauye, hivi ile binti yako ipo?
Nani, Neema?
Acha, sio Neema.
Nani, Suzi?
Acha Susi, ile nyingine ile.
Sio Susi bwana, unaharibu jina la mwanangu bwana Masai.
Hivyo hivyo, sio Susana. Ah, ile mingine. Ile mgeni.
Shami.
Hoho.
Amelala.
Amelala hapo eh.
Masai.
Sawa sawa. Sasa Bi Kauye, nakumbuka ile siku mimi alipokuja hapa nyumbani yako, akakuta wewe hapa. Akasema naomba maji ya kunywa. Oh, ile msichana tu baada wewe simeita ile kutokea tu kukutana tu hivi uso kwa uso, mwili wangu umesisimuka mpaka nywele yote imesisimuka.
Ah, umeona piskali, lazima uote viguku kwanza vya baridi. Upendo Masai naye umo. We kama umemuelewa mwanangu, usiwe na wasiwasi. We mimi ndo mama mtu, lete mipesa hiyo, lete ming'ombe. Si unaona nina eneo kubwa, najenga pale zizi langu, naweka nami nakunywa maziwa na nenepa, najua raha ya kuzaa, si unajua tena.
Najua wewe mimi kule nyumbani kwetu mimi nina mama yoyo.
Sasa kama una mama yoyo,
Mimi hapana kumaanisha kwamba hivi kwamba mimi nataka nioe ile binti.
sasa kumaanisha nini?
Hii binti ambaye iko hapa nyumbani yako, yaani si mzuri jamani.
Si mzuri kivipi? Mbona sikuelewi?
Mimi ndio nakwambia jamani, ukweli kabisa.
Masai,
Mimi ndio nakwambia kabisa kabisa.
Masai, nakuita tena mara ya tatu na kuonyesha kidole Masai. Ukitaka kujua ubaya wa simba mshike mkia. Sasa wewe naona unataka kunishika mkia. Mimi hicho sitokubaliana nacho. Unakokwenda huko siko. Unajua unavuka mipaka. Wewe mtoto umemwona siku moja. Haya, wewe ndio ukamwambia mbaya, sijui nini, ubaya wake nini? Wewe unamjua wewe yule? Eh? Unamjua na kuuliza? Wazazi wake wote wawili, baba yake, mama yake, wamechomwa moto, wameungulia ndani, yeye anaona hivi, anashuhudia hivi. Ninavyokuambia yeye kaponea kwenye tundu la shindano kwa churupuka kakimbia. Kwa hiyo wewe unaweza kweli wewe? Wewe unaweza? Hapana. Masai umenichefua.
Atakuja kusema tu.
Bwana toka. Masai tunaheshimiana. Tunaheshimiana unajua. Unavyokuheshimu, unavyoniheshimu, heshimu na familia yangu. Toka.
Haya, sawa, mimi anaondoka.
Toka hapa. Ah, hebu kwenda bwana.
Naondoka, lakini atakuja kuniambia tu.
Unaniharibia siku. Mwambie nikwambie nini? Yaani sikufichi Masai. Leo umeniharibia siku. Yaani umenitoa mudi wangu wote. Yaani tumekaa hapa tunacheka tunafurahi, ukaona huyu anafaidi. Unataka mimi bwate kusudi domo langu liwe kacha ijaba. Wewe kwenda zako huko. Kwanza sitaki tena kukuona mimi. Yaani bora ungenisema mimi mwenyewe kulikoni kunisemea shami wangu kipenzi. Bwege wewe, unamjua alipotoka. Unajua mambo yaliyokuta. Wewe unaweza wewe. Kubwa zima hapo unaongeanza. Oh, mwanangu mimi uliangalie. Ndio maana hata Kiswahili yenyewe alijui. Kwenda huko. Liangalie kwanza. Nimekusifia kidogo tu hapa mpito huo kama mbuyu. Hapa fofo fofo kwenda. Pala, Shami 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 kama unamtaka si useme. Huna lolote mtu mzima ovyo. Mtu mwingine bwana ifadhiliki kama ng'ombe.
Pata. Sikiza nikwambie Hans. Unajisumbua tu kwenda huko. Mimi hata kama ujifiche sehemu za maficho, ninakupata. Sinaona hapo mlango umefungwa wewe, mimi umenikuta hapa nakula pozi. Eh? Unajisumbua bure, unapa kwenda wewe. Wewe kama dongo ukitupwa ndogo. Ili begi lako zuri. Kwa hiyo kachori ndo zinakaa. Sikiliza. Hii vita ni vita mua.
Hii kweli miao.
Mlango funguka.
Karibu.
Jambo.
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Dada. Dada. Dada.
Wewe.
Eh.
Kidi.
Ndio mimi yule yule mifupa yangu. Nitazame vizuri.
Kidi.
Nimerudi.
Nimekuwa una ndevu na mvi.
Ah, kabisa. Dada.
Kidi wangu karudi jamani. Sham. Peleka hilo begi niletee na maji kwenye kikombe. Siamini.
Hata mimi siamini dada.
Siamini mdogo wangu jamani.
Ndio mimi.
Umekuwa.
Eh?
Kwa bonge la baba. Hata una mwili. Hapo umegavuka huko.
Eh?
Nakupenda.
Ah, ndio hivyo.
Mdogo wangu. Kaa hivi kwanza. Mdogo wangu jamani.
Eh?
Nikizie jamani. Ah, simu yote kala. Mdogo wangu ingie ndani. Mdogo wangu jamani. Jamani, siamini. Mdogo wangu kaja.
Nimerudi. Nimerudi.
Asante Mungu.
Nimerudi.
Asante Mungu. Ingia ndani.
Eh?
Ingia ndani mdogo wangu. Ukaoge, ujiandae.
Eh.
Jamani.
Ujambo.
Yaani ujue mambo haya sasa ukiwa kule kwenye migodi, yani ukiwa migodini mambo haya huyaoni. Mimi ndio nampenda dadangu. Yaani nikija tu mambo burudani na najua mimi ninavyopenda movie za Black America. Mimi mwenyewe nimekaa kimarekani Marekani. Sababu kama sasa ukiangalia hii kama saa 7:30 kwa picha hii mpaka saa 9 10 kasoro inaisha, naweka nyingine. Yaani mpaka lile jogoo la kwanza lile la kweli kokoliko mimi ndo naenda kulala. Nikija kwa sister na enjoy sana unajua. Yaani ndio maana mimi namuombea Mungu huyu asife. Akifa dadangu mwenyewe ndo kabaki yeye peke yake maskini ya Mungu.
Cheki hawa hapa. Hebu nai. Kwa usingizi, unajua nimechoka mimi safari safari na kupita pita huku na pale na nini, sijalala. Kwa hiyo itakuwa mawenge tu ya usingizi. Yaani mimi hapa leo nakaza. Usingizi nao muda mwingine ukikuzidi, kama usingizi ugonjwa bwana. Yaani angalia movie, yani hapa leo mpaka mida ya wanga. Asubuhi. Lubwi. Mawenge tu. Unajua sometimes unaweza hadi kivuli chako mtu kakikimbia, ni usingizi. Usingizi ugonjwa. Maana tunashauriwa usiku tulale, lakini mimi nataka nikeshe kwa sababu kesho nataka ni relax. Toka hapa nikauze madini yangu kule, kama ni rubi ile sijui nini, basi nijue jisikie napata hela. Mawenge tu. Haiwezi kunistua. Hii sasa hii. Hapa. Unastuka nini sasa Shami? Yaani wewe Shami, hivi mimi kila siku ninavyoteseka humu ndani unajisikia raha, si ndio? Eh? Nimekuonyesha dalili zote. Hmm? Shami, sikiliza, mimi nakupenda. Na mimi kukupenda kwangu lengo langu sio kukuchezea. Mimi nataka nikuoe. Uwe mama wa familia yangu, watoto wangu wakikaa pale unawaona na nini, mimi ndio baba yao. Eh? Mimi ndio baba yao, wewe ndio mama lao. Unajua Shami wewe ni mzuri sana. Unalijua hilo? Hebu niangalie basi. Mtoto, mimi sasa ukicheka mimi ndio unanimaliza, yani unanikosha. Eh? Sasa nikwambie, yani mimi ni mfungwa. Alafu gereza langu ni wewe. Yaani mimi mwana mpotevu, wewe ndio naambiwa unakuja kuniona. Hmm? Natamani siku moja Bikauye dada yangu asherekee, apate ndugu zake. Ndio wengine kama mimi, tuunganishe ukoo. Au unasemaje mpenzi? Hmm? Unanipenda? Niambie bwana, unanipenda? Hmm? Yaani, unanipenda? Baby. Wewe unaosha vyombo?
Eh.
Ah, sawa. Umezima TV?
Ndio.
Feni?
Ndio nimezima.
Ah. Usipende kutoka toka nje. Sawa. Kuna mbu na mbu akikung'ata utatoka vidoti. Doti nata, sawa, vidoti nata, sawa sawa? Au joketi mogero doti vidoti doti. Sawa eh? Eh, kwa hiyo vitu usio unatoka toka sana nje, sawa mjomba? Umeelewa? Sawa. Na usio unazima na maji, unazima kwenye switch. Ah, niko huku kidogo.
Leo mbona mapema Masai?
Mapema kwa sababu leo mvua ananyesha nyesha huko. Sasa akapaki tu hiyo mboda mboda, anaamua kurudi nyumbani.
Nini? Mboga mboga?
Mboda mboda ile pikipiki yangu ile.
Sema boda boda bwana, uzime boda boda.
Ah, mboda mboda.
Haya twende.
Sasa akasema tu kwa sababu ni njia ambayo anaenda nyumbani yangu, ngoja anapitia kwa dosi yangu, anakuja hapa kwa dosi yangu, mbosi.
Wewe si bosi yangu, kila siku anabeba wewe kwenye tukutuku anapeleka.
Bosi, sio mbosi.
Hiyo bosi. Bosi. Akasema ngoja anapitia nyumbani yake, anakuja anasalimia wewe.
Ah.
Hivi habari ya hapa?
Ah, mimi hapa safi tu.
Watoto yote?
Watoto wote hawajambo.
Ndio, naendeleaje naye mwenyewe?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu ananipa pumzi bila ushuru. Nashukuru kwa hilo kwa kweli.
Sawa sawa. Sasa mbona leo hamna hata kupigia mimi ile simu wala kilongaronga, hamna hata kupigia mimi. Kwa nini?
Masai. Yaani mimi sijui nianzie wapi.
Anamaanisha nini sasa?
Unamjua yule mtoto wangu Ayali yule?
Ile ya hiali? Ile mgeni?
Ehe, huyo huyo.
Ehe, nafanyaje tena?
Yaani yule mtoto mwenzako yaani ananichanganya kweli. Na mtihani. Yule mtoto siku nyingine anaamka. Hajagombana na mtu wala nini. Yaani unajua ile ukitoka kitandani mwenyewe peke yako.
Ndio.
Alafu wenzako ndo wanatoka nyuma. Sasa wakikukuta wakikusalimia. Hiyo saa asubuhi tu. Asubuhi, mchana mpaka jioni hadi usiku analala. Haongei na mtu. Siku imepita hiyo. Haongei.
Haongei na mtu.
Na hajagombana, hajasonywa, hajadugudiwa wala hajafinywa ukucha. Yote tisa kumi baba. Hey! Siku nyingine hivyo nikiamka, mtafikiri kama nimeweka roboti humu ndani.
Yeah.
She,
Anamaanisha sasa kitu gani hapo? Kwa nini?
Nikiamka mimi sina kawaida yangu kuamka labda saa 12 kasoro naenda uani. Baba, sikuti chombo kichafu, sikuti humu ndani kuwa pachafu, sikuti madirisha, panzia zote utakuta zimefuliwa, zimebadilishwa. Yaani unakuta mazingira tofauti, utafikiri kama nimeenda nimelala kwa mtu afu nimeamka sijui kama hii nyumba yangu yani. Nilivyolala jana na ninavyoamka leo different, yani vitu tofauti. Nakuta mapanzia katoa. Tunaona nyumba yangu sasa hivi inang'aa kama balamwezi. Yaani kwanza kuna tandabuya nakaa huko. Hakai hata mjuu sasa hivi hadi nyenyele wananiogopa. Mtoto anafanya kazi yule ni balaa. Sasa uko nje. Sijui anafagia sijui analamba na ulimi. Yaani unakuta yani utafikiri kama mtu kaeka ile wanasemaga nini? Flolafu.
Flolasu.
Flolafu, yani ile floor ambayo haijawekwa simenti. Yaani kama zege fulani vyafu limenaniliwa.
Ile.
Hata jani moja uchafu hukuti. Yaani huyo mtoto ananipa kitandawili.
Anakupa kitandawili. Sasa Nyesi anakupa kitandawili. Siku ya kupata jibu ataniambia.
Masai bwana, mambo yako. Sasa nikikosa jibu
atanipa ni muji.
Ha?
Atanipa muji.
Neema, mimi na wewe ni marafiki, tena marafiki wazuri tu, na siku nitakayotoka ndani ya nyumba hii lazima niondoke na wewe. Uko tayari? Safi sana, rafiki mzuri. Na amani ya agano hilo inabidi unywe hii damu. Uko tayari? Wow.
Shika. Kunywa. Jamani Neema, kunywa rafiki yangu.
We vipi? Umeona nini? Hapo kila siku mimi nakwambiaga omba dua, kuna madua kibao ya usiku ya kulalia. Kwa nini usiombe? Hujui hata Kiarabu basi omba hata Kiswahili, hata Kilugha omba. Wewe unalala tu kuku tu bi. Utafikiri kama mimi sanamu ya tangazo la beti nene. Usikiwana tu namtoa roho. Mwenzako usingizi ndio ulikuwa unaanza kunoga. Ah, bwana wewe. Mtu wa mgumba na kwa mbao na watoto siku ile yani tutauana. Sikiza ngombe mwanangu. Haya, lala. Hizo ndio alafu nyinyi. Yaani mimi mpaka natoka huko nyinyi mnakuja hapa ndio kwanza mnajinyongomoloa hii. Utafikiri Kobe anatoka kwa nyumba yake. Kwa nini? Si mko watatu nyinyi, sema maana yake nini? Si kusaidiana. Basi mwanangu, lala. Lala mwanangu, rudi kwa chini utajigonga mwanangu.
Babe. Babe. Vipi? Una shida gani?
Niko sawa.
Nakujua. Nakufahamu vizuri. Niambie una shida gani? Ha?
Hivi, babe. Unaamini kwenye ndoto?
Ah, unajua ndoto nyingine unaweza ukaota kwa sababu umeona vitu mchana vya kutisha tisha. Ndoto nyingine ndio hizi unakiwaza kitu muda mrefu, kwa hiyo mwisho wa siku unakiota ndoto. Lakini kwa ndoto nyingine zinaashiria, zinaleta ishara. Sema una ndoto gani?
Yaani inamaanisha hivi, unaota kitu usiku alafu asubuhi unahisi kama kile kitu ni kweli, yaani una ndo kama vile kimetokea kwenye maisha. Yaani just like umelala usiku umeona mtu anakupiga kibao. Alafu umeamka unaona kama vile ni kweli umepigwa kibao au unaenda kupigwa kweli kibao. Nilikwambia kuhusu yule dada pale nyumbani. Kuna kitu yaani sielewi kuanzia jana. Siku yani kuna ndoto ambayo nimeiota. Kweli imenivuruga mpaka sasa hivi siko sawa. Ni kwamba nimeota yule dada amenitokea. Yenyewe amekuja yani it's like a witch. Ni kama mchawi. Anafika yani ametokea akaniambia kwamba mimi nahitaji uwe rafiki yangu na mimi na wewe tuingie agano la urafiki wetu. Na akanipa glasi ya damu kwamba ninywe ile damu kwamba ndo itakuwa sijui ndo huo undugu sijui mahusiano sijui ndo yanaimarika, I don't know. Na akasema kwamba hata kama ikitokea leo hii ameondoka pale nyumbani, hawezi akaondoka bila mimi.
Wacha.
Yaani lazima ataondoka na mimi. Yaani hata yaani alivyonipa kwanza ile glasi ya damu, yaani ile napeleka mdomoni before ni sijanywa, nikajikuta nimekurupuka. Nimekurupuka. Yaani namwangalia yani simuelewi elewi. Mama akawa ameingia chumbani ameondoka. Yaani tena nikimwangalia ni amelala tu amerelax, yani kama vile hakuna lolote ambalo limetokea.
Unajua baby, kuishi na mtu ambaye hujui chimbuko lake, hujui baba yake wala mama yake, wala hujui anapotokea, ni sawa na kujiweka bondi. Kwa nikupe story moja hivi ya babangu mdogo. Baba mdogo hivyo hivyo, babangu mdogo hivyo hivyo alimchukua kijana akamweka akamleta nyumbani, akaishi naye kama mwanae wa kumzaa.
Baadaye yule kijana akaja akafariki. Babangu mdogo akafanya taratibu zote za mazishi akamzika. Ikapita kama miaka 2. Ndugu zake wakaja wanamtaka mtoto wao. Baba mdogo si akapewa kesi ya mauaji rafiki yangu. Hivi ninavyoongea na wewe yupo jela takriban miaka 8 sasa hivi nakatika. Kafungwa kifungo cha maisha. Hawezi kutoka yule. Labda apate msamaha wa rais. Na kuhusu hiyo ndoto yako, mimi sio mtafsiri wa ndoto. Ila tafuta wataalamu, nitawaambia, nitawasimulia kama nilivyonisimulia. Alafu nikipata majibu nitakurudia. Don't worry. Relax.
Na naomba ni relax.
Tulia basi.
Sasa ngoja mimi nikageuzwe kwa mchawi. Siku nije nikundi nyingine huko ndani ndio utakapokuja kujua.
Hakuna kitu. Acha wasiwasi. Relax.
Nikifa je?
Ya utakufa bwana, mimi nipo. Twende sasa Twende tukaongelee ndani.
Hmm? Nani? Au mimi mama narudi sasa hivi.
Unaondoka sasa hivi ndio unachelewa.
Mimi sijaaga.
Unaondoka sasa hivi.
Fundi. Ah, nitaka nijue tu umefikia wapi. Ah, fundi ndugu yangu, sehemu yenyewe ndogo tu ya hapo ndugu yangu, ndo mpaka mifuko yote sio mitano sio sita sio. Ah, fundi. Haya. Uamuzi wangu mimi nitamleta tu mdogo wangu kwa atakuja kusimamia. Haya. Hapo. Mafundi mdogo wangu anasumbua.
Ndio mafundi wa mjini, kwa sababu fundi mkweli ujue ni kinyozi peke yake. Na huyo kinyozi mkweli kwa sababu hicho kichwa ukiache. Hakika ungekiacha, ungeamua kichwa chako kesho kutwa.
Mimi nakwambiaje? Uende tu ukapaone hapo unapotaka mifuko sio mitano sio sita. Ah, padogo tu.
Ya, nitaenda nao sawa.
Nashukuru. Nakuaminia.
Ni maneno. Unajua leo asubuhi nilikuuliza kuhusu Neema. Lakini mpaka sasa hivi imepishapita alasiri inakwenda 11. Sijamsikia Neema kabisa. Wengine wote nawaona. Sasa unajua nimeshakusifia sana dada yangu na leo watoto vizuri, lakini toka asubuhi nakuuliza taarifa zake huna. Afu yule ni mtoto wa kike. Kwa kama wamekushinda watoto wewe niambie mimi mwenyewe. Kuliko unamwachia mtoto kuanzia asubuhi mpaka saa hizi. Haya basi. Na wewe hata kumtafuta wasiwasi una. Dunia sasa hivi yenyewe imeshaharibika hii. Umemtafuta?
Kidi, lakini wewe tangu umefika hapa mpaka leo hii ushamwona Neema anatoka anaenda kutembea huko anazurura ovyo? Eh? Huwezi jua labda leo alikuwa na kazi zake, huwezi au marafiki zake au kitu chochote kwake cha muhimu, huwezi jua, atarudi tu mdogo wangu.
Sikiliza bwana, mimi hapa ni mwanaume. Sawa? Mimi hapa sasa hivi, yani mimi ndo, yani wewe ni dada yangu kabisa wa kuzaliwa, lakini pia na mimi hapa na haki yangu kuwa mwanaume hapa. Haiwezekani mtu anakurupuka tu haeleweki wala anaenda wapi anarudi nini dada, kweli? Sikiliza. Hapa nimejaribu kupiga hapa nimeambiwa salio langu halitoshi. Mpigie simu. Mpigie simu. Yaani kiita nipe nipokee. Yaani akipokea tu naomba mimi niongee naye. Akipokea tu nipe niongee naye. Yaani usimwambie si mjomba wako atakuongea atajiandaa. Akipokea.
Unaita.
Akipokea tu nipe. Kupande kichwani bwana.
Pokea basi.
Wewe kama unajua alikokwenda useme.
Sasa pokei.
Mama, huyu nani unampigia hapa?
Hii ndio simu yake?
Eh.
Mlete. Mkate. Kate. Wewe njoo, njoo, njoo. Hii simu wewe alikuachia au imekuwaje?
Aliacha ilikuwa kitandani.
Ilikuwa kitandani eh?
Eh.
Unajua nini zile pattern zake si unajua wewe? Wewe shika, unajua. Toa pattern.
Mara ya mwisho mtu ambaye amezungumza naye inaonyesha wazi kabisa anaitwa Joe. Ameongea naye, hii ilikuwa asubuhi saa 2. Huyu Joe ni nani? Unamfahamu?
Ndiyo namfahamu.
Yaani unamfahamu kivipi dada?
Yaani mimi namfahamu, anataka kumuoa Neema. Ninavyomfahamu mimi. Yaani
Dadangu unaishije dada? Sasa tuko kidigitali. Yaani mambo hayo yote yanatokea mimi unashindwa kuniambia kweli? Niko hapa siku zote, unashindwa kuniambia.
Sasa dada yako mimi natulia, lakini si unaniona mimi heka heka kichwa kimoja jamani.
Hata kama bwana, hata kama dada bwana, kwenye hilo mimi nakulaumu bwana. Wewe unashindwa kuniambia kumbe mtoto anataka kuolewa, unashindwa kuniambia. Maana mnaniogopa au mimi sina, au kwa sababu sina uwezo sana.
Kidi unafika mbali sasa.
Unajua anakaa wapi?
Huyu anakaa mtaa ule kule wa barabara, kama unataka kukata kona pale kwa mzee nani pale, yaani sio mbali kivile.
Mimi nataka unipeleke dada kwa huyu Joe. Mimi ndio mjomba wake. Mahali sijui kupokea barua ni mimi. Haiwezekani mimi mwanangu anataka kuolewa, afu kwanza yani kinachoniuma simuoni toka asubuhi. Tena unaniambia mimi nahisi atakuwa kwa wewe mpumbavu mwenzio. Sasa naomba twende.
Haina shida, nitakupeleka.
Yaani hapa sibadilishi nguo, sifanyi nini? Tunaenda kwa huyo Joe. Naomba naingia ndani usije ukamtumia message.
Sasa nitamtumia kwenye nini wakati simu hii hapa?
Nilichokimbia Milelani nakijua mwenyewe.
Usije nikampeleka tukamkuta Neema kule akaja kuanzisha fujo nyumbani kwa watu. Neema lakini kwa nini asingeniambia kama ameenda huko? Na hata kama ameenda huko mtu hajaolewa, ataendaje kujiweka jamani?
Yaani mimi kupotea kwake sawa, ananishangaza sana kutoweka kwake. Lakini kama kweli ametoroka nyumbani, anawezaje kuacha simu yake? Kwa jinsi ninavyomfahamu Neema, kwa kuchati, kuperuzi, asingeweza kuacha simu. Hapo tu ndipo panaponichanganya. Sijui, yaani hata sielewi.
Wewe yule ni msichana mwenzio. Na najua kabisa hawezi kukuficha kitu. Labda mimi kaogopa kuniambia. Niambie basi kama una taarifa zake au alikuaga. Niambie, hebu nione mama yako kweli. Niambie. Mimi sikusema wala sikugombezi wala sikufanya chochote mwanangu.
Kweli mimi sifahamu chochote. Mwenyewe hapa nipo kwenye bumbuazi tu.
Hivi nyinyi ndio nimewakuta hapa na bado mnaendelea kuishi na tunaishi kwa wakati huu. Ana rafiki yake yoyote ambaye wewe unamfahamu labda?
Nakuja. Oh, karibu.
Asante mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Karibu keti. Karibu mjomba. Lakini mimi kwa imani yangu hatupaswi kukata tamaa. Tuongeze jitihada na juhudi za kumtafuta. Yaani naona wazi kabisa mjomba wangu mimi hayuko sehemu mbaya. Mjomba, subiri kwanza kabla hujatoka au kabla sijakufungulia mlango. Unajua cha kwanza mimi ni mwanaume mwenzio. Hili neno mjomba ni cheo tu, lakini utambue kabisa mimi ndio mwanaume mwenzio. Mimi sitaki nimuone dada yangu akiwa katika ile hali. Unatakiwa utambue yule ndio sawa sawa na mama yangu.
Kwa vile anavyozidi kujisikia vibaya, hata mimi naumia sana. Sasa nakuuliza kistaarabu vizuri kabisa. Nataka uniambie ukweli. Hivi wewe hujui kweli Neema halipo? Kwa jinsi mnavyopendana, siri yako yake yako ya kwake yeye ya kwako. Kweli hujui mjomba kweli?
Mimi sijui. Kwa nini ficha mjomba?
Hata mimi nimekuuliza tu kwa sababu mimi natakiwa niwe rafiki yako, sababu mimi ndio mwanaume humu ndani. Na mimi pia wewe ndio mwanaume. Unajua hata mimi kipindi nilipitia masuala ya ujana, yani nishatorosha watu, nikaenda kukaa nao sehemu bila taarifa na nini. Huenda mkawa mnapendana mkaona kama mnacheleweshwa swala la ndoa, mkaamua wenyewe kufanya nini? Kukaa pamoja si vibaya, lakini unatakiwa mimi uniambie, unishirikishe, mimi ndo naweza nikamplease dada yangu akatulia. Hebu jaribu kuniambia kweli mjomba, kweli kweli mjomba, baba hujui kweli mjomba wangu? Anakuuliza kwa wema, sina baya, na huwezi kwenda kokote, sio upelekwe polisi, hakuna. Mimi napenda watu wanapopendana.
Mjomba mwenyewe sijui. Yaani hapa mjomba unavyoniona siko sawa.
Sawa, najua hilo kama uko sawa. Ila hem tuwe bega kwa bega, tushirikiane. Ila nimekuuliza tu, wala usijisikie vibaya. Sawa?
Haina shida mjomba.
Nikutaka tu kujua mjomba wangu alipo, na dada yangu asiendelee kuwa vile.
Haina shida. Haina shida mjomba.
Haya, na wewe ujichunge sasa. Sawa?
Basi haina shida mjomba.
Haya haya.
Haya.